Kwa wale wafanyabiashara wanaelewa faida ni nini. Nitaongea kidogo kuhusu faida, alafu tutaingia moja kwa moja kwenye neno lenyewe. Utanielewa, tutaelewana vizuri. Faida ni kile kinachobaki baada ya kutoa gharama zote. Faida ni kile kinachobaki baada ya kutoa gharama zote kutoka kwenye mapato yote ya biashara. Faida ni kile kinachobaki baada ya kutoa gharama zote kutoka kwenye mapato yote ya biashara. Yaani umeenda kuchukua mzigo, umeuza, alafu umeisha, ndipo unakaa chini sasa na kupiga hesabu kwamba nimetumia gharama kiasi gani na faida niliyoipata ni ipi, kilichoongezeka ni kipi. Unatoa gharama ile ambayo uliitumia, kile kilichobaki ndo kinaitwa faida, ndo kinaitwa faida. Faida ni neno ambalo wafanyabiashara wengi wanapenda kulisikia. Kila mfanyabiashara anafanya biashara ili aweze kupata faida, lakini pia ndio kitu kigumu, ndio kitu kigumu kwa wengi kukipata. Walio wengi wanafanya biashara wanapata hasara, hawaoni matokeo ya kile walichokifanya, hawaioni faida. Ni kitu kigumu kwa wengi kukipata. Unapofanya biashara ukapata faida, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nilikuwa tu nawapa tu habari kidogo. Sizungumzii faida ya biashara, sizungumzii faida ya kuwa na biashara. Ninazungumzia faida ya kuwa na neno la Mungu. Faida ya kuwa na neno la Mungu ndani yako. Unapataje faida ya neno la Mungu ndani ya moyo wako au katika maisha yako? Ni pale unapolisikia neno na kulishika na kuliishi pia, ndipo utakapoweza kuona faida ya neno la Mungu. Tuangalie faida ya kwanza. Faida ya kwanza ya neno la Mungu, ukuaji wa imani huongezeka. Faida ya kwanza ya kuwa na neno la Mungu, ukuaji wa imani huongezeka. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, lazima imani itaongezeka. Imani inazidi kukua, inazidi kuongezeka kwa sababu ya lile neno ambalo lipo ndani yako. Tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 Mstari wa 17.
Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina. Amina. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lazima usikie maneno ya Mungu. Lazima usikie maneno ya Mungu. Ukishasikia maneno ya Mungu, uyashike, uyaishi yale maneno, ndipo imani yako inapozidi kuongezeka. Tuangalie Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili imani yako izidi kuongezeka, lazima uamini. Uamini kile ambacho hakijaonekana, lakini unaamini kwamba ipo siku nitakipata. Unaamini katika maisha yako, ipo siku nitakuwa hivi. Mimi wakati bado ni mtoto mdogo, wakati naenda Sunday school, yani nilikuwa niko makini sana kumsikiliza mtumishi wa Mungu anavyohubiri. Mpaka nikamwambia Mungu, nikasema Mungu, na mimi ninataka baadaye na mimi niwe mhubiri. Yaani ulikuwa ukifika wakati wa neno, yani hapo ndo nakuwa makini zaidi. Niliendelea kuamini ya kwamba ipo siku na mimi nitasimama na kuwafundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uamini kile ambacho hujakiona. Unasema kwamba lazima nitakipata, unaamini, unaweka imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6.
Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu inatakiwa tuamini. Naomba urudie kidogo.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Unapoingia Mahali hapa inatakiwa uamini kwamba Mungu yupo. Umwamini yeye unayemtumikia, unayemuomba kila wakati. Uamini kwamba yeye anaweza. Uamini kwamba yeye anaweza akabadilisha maisha yako. Uamini kwamba yeye anaweza kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Huwezi ukawa unaingia mahali hapa halafu hauna imani. Huwezi ukaingia mahali hapa kila Jumapili, katikati ya wiki upo, lakini imani hauna. Unakuwa na imani yani unakuwa na mashaka na huyu Mungu unayemtumikia. Leo upo hapa, kesho umeenda sehemu nyingine, umeenda kuabudu miungu. Hiyo siyo imani ya kumpendeza Mungu. Hiyo siyo imani ya kumpendeza Mungu. Hatutakiwi kuwa na imani kama hiyo. Inatakiwa tuwe na imani ya kumpendeza Mungu. Imani ya kuamini kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Timotheo wa pili 1:5.
Timotheo wa pili sura.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, tutasoma tu, usimalize mstari wote. Tunakitafuta.
Biblia inasema, nikikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi.
Hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Kumbe kuna watu ambao wana imani ya kinafiki. Wanasema kwamba wanamwamini Mungu, lakini kumbe hawamwamini. Wanakwenda huko na huko. Akiambiwa twende kwa mganga, yeye yupo. Akiambiwa njoo nikuchanje chale, yeye yupo. Hiyo ni imani ya kinafiki. Wakristo tuliookoka hatutakiwi kuwa na imani kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa umwamini Yesu, yeye ambaye alijitoa kwa ajili yako. Tuangalie faida nyingine. Faida nyingine ya kuwa na neno la Mungu, unakuwa mshindi. Ukiwa na neno la Mungu unakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mshindi kwa sababu ya lile neno ambalo lipo ndani yako. Hautayumbishwa na chochote kwa sababu ya neno ambalo limo ndani yako na unaliishi.
Angalia kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Lakini hatutosoma maneno yote. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13.
Biblia inasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Amina.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona Yesu alipokuwa amefunga siku 40, hali hanywi. Halafu shetani akainuka. Shetani akamjaribu. Shetani lengo lake alitaka Yesu aweze kumsikiliza. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwa na neno la Mungu ndani yake, alimwambia hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Tunaona wengi huwaga wakifunga maombi. Wapo wanaosema kwamba kuna siku ile kwenye semina hapa, mwangalizi Isaya aliuliza ni wangapi huaga wakifunga wanaona njaa, wanasikia njaa. Walinyosha wengi mikono. Wengi walinyosha mikono kwamba siku ya maombi yani huaga tunahisi njaa. Kwa nini uhisi njaa wakati umefunga? Hiyo ni kutokuwa na mazoea ya kufunga. Lakini ukijiwekea ratiba ya kuwa unafunga, huwezi kuhisi njaa hata siku moja. Huwezi kuhisi njaa hata siku moja. Nakumbuka kuna wakati ni binti tulifunga maombi ya siku 4. Hatuli, hatunywi. Siku 4. Siku ya 5 ndo tulikunywa uji. Yaani hakuna njaa ambayo nilikuwa naihisi mimi. Yaani nikifunga, yani najiona yani sijui nipo katika hali fulani hivi. Kweli mwili utalegea, lakini pamoja na kwamba mwili umelegea, lakini ndani ya moyo wako unakuta una nguvu zisizokuwa za kawaida. Na ile nguvu ndo inakufanya uzidi kuendelea. Yaani unatamani hata maombi yasiishe. Unatamani ile siku mlioikusudia kwamba ndo siku ya mwisho, unatamani yani isifike, unatamani muendelee kwa sababu ya ile nguvu ambayo ipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu, shetani akiongea hivi na Mungu anaongea hivi.
Shetani akileta hili na Mungu anamwambia hivi. Kwa hiyo shetani anaweza akajiinua. Ukiwa umefunga ukaona kitu, umeona kitu unasema sijui nifungue, unatamani kufungua, lakini neno la Kristo likiwa ndani yako utakiona kitu, utakiangalia, lakini hutotamani. Tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 na 11.
Biblia inasema yeye aliye na sikio na
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10, wa 10 na wa 11.
Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Biblia inasema tusiogope. Unapopitia katika changamoto yoyote, jaribu lolote, usiogope. Usiogope. Hilo jaribu linaweza likawa limesababishwa na shetani au ni Mungu ambaye ameliruhusu lije kwako ili aipime imani yako, aangalie utasimamaje katika kazi yake. Biblia inasema usiogope. Usiogope. Na wengi huaga wanaanguka wakipatwa na majaribu, ndo huaga wengi wanaanguka. Lakini unapojipa moyo, unapomwamini Mungu, ukasema Mungu, hata kama hili ninalipitia, mimi sitokuacha, nakwambia utakuwa mshindi, utashinda. Yaani shetani hata ajiinue vipi, hata atumie njia zipi ili aweze kukuangusha, hatofanikiwa kwa sababu wewe umesimama katika kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.